Hujambo na karibu katika dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 30 ya mwezi wa 8 mwaka 2022. Siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi, lakini nikukumbushe kama wewe ndio mara ya kwanza kabisa unatembelea channel yetu, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama kengele ili unapata notification za habari mpya. Pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Natumia jina la Toka Zamani TV, tufuate huko. Tupo na Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo Iringa mjini, ambao wao wanatoa kozi mbalimbali kama zinavyoonekana kwenye skrini yako. Tafadhali uwasiliana nao. Na bila kupoteza wakati, tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia ataka haki mahakama magereza, kutuma ujumbe kwa mabosi polisi, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika sensa ya watu kuendelea siku 7 ya makazi kuanza leo, habari ni katika ukurasa wa 2. Mradi wa bilioni 185 kuwatua ndoo Morogoro, habari katika ukurasa wa 4. Mtanzania kuongoza majaji kesi ya urais Kenya, habari katika ukurasa wa 3. Kiziga asifiwa uthubutu umahiri, habari za uchunguzi, habari katika ukurasa wa 3. Ma-RC ma-DC wapewa maagizo kudhibiti kipindupindu, habari katika ukurasa wa 4. CCM yataka bodaboda bajaji zitumie gesi, habari katika ukurasa wa 7. Na hivi ndivyo ambavyo nimeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumanne leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, mtikisiko NHIF wazua hofu, kansa figo, kisukari, moyo iyaweka mfuko njia panda, umefunguka, wadau wataja kiini cha tatizo. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika sababu Samia kuteua zaidi majaji wanawake, habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Jaji Chande kuongoza timu ya majaji Kenya, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Hujahesabiwa fanya haya, undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika tatizo la afya ya akili, nani anamtibu daktari aliyeathiriwa na tatizo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 20 wa gazeti Mwananchi Jumanne leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Majira mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, Makinda, asilimia 93 ya kaya zimehesabiwa ni katika sensa ya watu na makazi, asilimia 6.55 bado kuhesabiwa, zatakiwa kuripoti serikali za mitaa. Habari ni katika ukurasa wa 4. Majira limeandika Tanzania yawasilisha miradi 8 TACAD, habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira kwenye ukurasa wake mbele limeandika NMB yazindua ATM ya kubadili fedha kia, habari ni katika ukurasa wa 4. Kim Poulsen apigwa chini Stars, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni askari polisi asimulia alivyochomwa mshale. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye ukurasa wa 2. Lakini gazeti hili limeandika Samia adhamiria uteuzi majaji kufikia 50 kwa 50, habari ni katika ukurasa wa 2. Lakini gazeti hili limeandika serikali yaongeza siku 7 zaidi sensa, habari katika ukurasa wa 3. Yaliyomo gazeti Nipashe limeandika ukusanyaji maoni kikosi kazi waelekea ukingoni, habari katika ukurasa wa 2. Ufungaji luku mita za maji wafikia asilimia 30, habari katika ukurasa wa 4. Waziri Ummy ahadharisha kuwapo kipindupindu, habari ni katika ukurasa wa 4. Mwinyi himiza uvumilivu bima ili kuleta mageuzi kiuchumi, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele limeandika hakimu awa mkali kusuasua upelelezi kesi ya Ole Sabaya, habari ni katika ukurasa wa 3. Katika michezo na burudani, ukurasa wake wa mbele gazeti hili likiandika Simba yapewa faili la Big Bullets Kafu, habari ni katika ukurasa wa 24. Magazeti Nipashe mwanga wa jamii, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, Jumanne leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni siri Renji ya Makonda alitumia kujitofautisha na wakuu wa mikoa wenzake, umiliki wake uwasababisha mfanyabiashara kimbie nchi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Raia Mwema. Raia Mwema limeandika Rais Samia aweka mambo hadharani, hapa kuendelea kuteua wanawake mpaka ifikie asilimia 50 kwa 50. Habari katika ukurasa wa 2. Korti ya mvaa DPP kesi ya Ole Sabaya yadai kuna udhaifu kwenye upelelezi wa kesi, hakimu haridhishwi na upande wa mashtaka. Habari ni katika ukurasa wa 3. Dola euro kupatikana ATM ya Kia, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Rais Samia ataka mabadiliko jeshi la magereza, amtaka kamishna jenerali wa jeshi hilo Ramadhani Nyamka kurekebisha tabia ya wafungwa na kuzingatia haki zao, asisitiza utawala bora ikiwemo fedha zinazoongezwa zikasimamiwa ipasavyo na kupelekwa katika magereza yote nchini. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 2. Gazeti Uhuru limeandika ATM inayobadili fedha za kigeni yazinduliwa NMB. Habari katika ukurasa wa 6. Majaliwa awasilisha miradi 4 mkutano Japan Afrika. Habari ni katika ukurasa wa 2. Ombi la Sabaya wenzake la tupwa. Habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Uhuru kwenye ukurasa wake wa mbele limeandika CCM yamuunga mkono Dr. Mwinyi kukemea ubadhirifu. Habari katika ukurasa wa 3. Shaka akosha serikali kuwezesha chuo cha DIT. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru ukweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi, huku gazeti hili likiandika mafanikio makubwa sensa ya watu na makazi. Habari katika ukurasa wa 2. Tulitazame sasa gazeti Tanzania Daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Lissu aikanga serikali sakata la tozo. Habari kwa urefu zaidi ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Panya Road warejea upya. Habari katika ukurasa wa 2. Kashfa jeshi la magereza. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu. Lakini pia gazeti hili limeandika kikongwe achomewa shamba. Habari ni katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Samia magereza tendeni haki. Habari katika ukurasa wa 3. Tanzania Daima pia limeandika sensa ya majengo kuanza leo. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Sasa tutazame gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako ndiyo habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia, wafungwa nao ni binadamu, asema wanahitaji hewa safi, mavazi mazuri na chakula kizuri kama binadamu wengine. Ampa kibarua kamishna jenerali wa magereza kusimamia urekebishaji tabia, haki za wafungwa. Habari ni katika ukurasa wa 4. Asimamieni haki Dr. Mpango awasihi majaji wapya. Habari katika ukurasa wa 5. Shaka ipongeza DIT uwekezaji mifumo ya gesi kwenye magari. Habari katika ukurasa wa 5. Makinda aomba ambao hawajahesabiwa sensa watoe taarifa serikali za mitaa. Habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo nimeandika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumanne ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani yenye habari iliyopewa kipaumbele ni kambini Yanga Sports Club kumekucha, mastaa wajipa kazi maalum. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata ni Yanga dhidi ya Azam tarehe 6 Septemba. Lakini pia gazeti hili limeandika Firi apata dawa mpya, asema gari limewaka, Akpa ni mambo safi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ratiba ya mechi za kirafiki za Simba, mchezo wa kwanza unapigwa kesho tarehe 31 dhidi ya Al Hilal. Undani wa taarifa hizi unapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Joto la Yanga Azam iyeshtuka, yatimua makocha. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kim ndo hivyo Stars, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ndani msome Edo Kumwembe, tetesi za usajili Ulaya, Simba Queens haishikiki, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti kwenye ukurasa wake wa mbele limeandika EPL kesho Jumatano ni Arsenal vs Aston Villa saa 3:30 usiku. Lakini pia gazeti hili limeandika ligi kuu England leo Jumanne ni Chelsea vs Southampton saa 3:45 Stamford Bridge. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili likiandika huko APL ni kata funua. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye ukurasa wa 18 hadi ukurasa wa 19 wa gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Sport Extra mikononi mwangu, lenyewe limeandika Nabi aifanyia umafia Azam, ajifungia na mastaa wake kuzisoma mbinu zao, mwenyewe atoa kauli ya kibabe, Azam waingia mchecheto wa timu wa kocha. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Striker mzungu kaonesha balaa Simba, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wakijiandaa kuivaa Azam Aziz Ki Mayele waongezewa mbinu Yanga Sports Club, wabadilishiwa programu za mazoezi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Zoran aisuka Simba kimataifa, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Henok Inonga Otara wamvuruga kocha Simba, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kwa gazeti Sport Extra likiandika top 4 ligi kuu bara ikiongozwa na Simba mwenye alama 6, Yanga alama 6, Singida United alama 6, Mtibwa Sugar yenye alama 4. Undani wa taarifa hizi wote unapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Sport Extra. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na gazeti Sport Extra linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania.